Chini ya uongozi wake, serikali imewekeza katika ujenzi na uwekezaji vifaa vya kisasa katika vituo kadhaa vya afya kote nchini ili kutoa huduma za hali ya juu za afya kwa Wakenya wote.
Je, wajua? Wajua kuwa Rais Uhuru Kenyatta ameangazia suala la kuhakikisha Wakenya wana vituo vya afya vya umma vya kutosha popote walipo? Tangu tujinyakulia uhuru hadi mwaka 2013, Kenya ilikuwa na vituo vya afya 4430. Lakini katika miaka 9 ambayo Rais Uhuru Kenyatta amekuwa uongozini, vituo vya afya 1912 vimejengwa. Hii imeongezea idadi ya vituo vya afya nchini hadi jumla ya 6342 kufikia sasa. Hii ni pamoja na hospitali za umma za level 2 ambazo sasa ni 4873, hospitali za umma za level 3 ambazo sasa ni 1093, hospitali za umma za level 4 ambazo sasa ni 357, hospitali za umma za level 5 ambazo sasa ni 13 na hospitali za umma za level 6 ambazo sasa ni 6. Ujenzi huu wa vituo vya afya vya umma kote nchini ni kati ya malengo kuu ya Rais Uhuru Kenyatta ya kuhakikisha kuwa Wakenya wanapata huduma za afya kwa urahisi popote walipo. Sasa wajua.
Afisi ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma imezindua kituo cha mawasiliano cha masaa 24 kitakachosaidia kutambua na kunakili visa vya ukiukaji sheria za uchaguzi, ikiwa ni pamoja na semi za chuki, wizi wa kura, kuhangaishwa na dhulma za kijinsia wakati wa uchaguzi. Mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji amesema takwimu zitakazokusanywa kutoka kwa kituo hicho zitasaidia katika uendeshaji wa mashtaka kuhusiana na makosa ya kiuchaguzi mahakamani ama kwenye majopo maalum. Haji alidokeza kwamba wamewataka maafisa wa polisi wachunguze kanda kadhaa za video mitandaoni zinazohusishwa na semi za chuki. Watetezi wa haki za kibinadamu waliohudhuria uzinduzi huo walisifia hatua hiyo, wakisema itasaidia wanasiasa kuwajibika na pia kuhakikisha kwamba kuna uchaguzi wa amani na unaohusisha watu wote.
Directed the Inspector General of Police to start investigations, and we will wait for the file. We have to establish whether indeed that was what was uttered or whether it was altered. And we've given appropriate directions. And I think it's not the only clip. There was also another clip allegedly made, a phone call made between IEBC officials and a party official.
The election offenses are very simple. All Kenyans who are eligible to vote have the right to vote. All votes must be counted. Not some votes, not others' votes, but all votes must be counted. And everybody has the right to vote in an environment that is free of intimidation, that is free of violence, and is free of bribery.
Corruption-related offenses in regard to the elections. As we speak, we have about 1,200 cases that have been lodged into a portal that we are using for purposes of documenting evidence in regard to this. Many of those cases are touching on the use of public facilities, the involvement of civil servants in the campaigns, use of schools for their campaigns, use of state funds, and some of which we are concerned have been used to fund violence, acts of intimidation, and even to bribe voters. So we would have wished that some of these cases would have been addressed before the elections to bar some of these people responsible for those offenses and also ensure that they are punished.
Ofisi ya DPP vile vile iweze kumulika maeneo yale tunayaita kwa kimombo hotspots, ambapo Mombasa na Pwani ni mojawapo, na tutatumia kituo hiki kuweza kufikisha hayo malalamiko ili hatua mwafaka ziweze kuchukuliwa.
Na mahakama imemnusuru askofu mkuu wa kanisa la Methodist anayekabiliwa na mzozo Joseph Ntombura. Mahakama ilitoa idhini kwa kanisa hilo kuongeza muda wa kuhudumu kwa Ntombura kwa zaidi ya miaka miwili baada ya wapinzani wake kujaribu kumng'atua madarakani. Kanisa hilo limekuwa na mabishano kuhusu usimamizi wa mali ya thamani ya mabilioni ya fedha za kanisa hilo.
Annual conference, and indeed we have had it, although a few individuals that we have excommunicated, former retired bishops, with a few late that were interested in what he has described very heavily regarding our properties. They were threatening that there won't be peace here. And because we knew they were very few, we had to go to court because we know these were the people that were spreading only terror and lawlessness. And they wanted to take the leadership of the church by force. So it's a vindication on our side because the conference successfully met and re-elected me for 2 more years so that we could finish the term of the Africa Methodist Council where I am the president. And also a vindication that I am not the one who wanted to extend the term for, I mean, the term for myself, but the conference and the interest.
Roughly had an estimate of over 400 billion shillings. These were people targeting to remove the leadership of the church for the purpose of taking the properties of the church into private hands.
Serikali imesema watu milioni 4.3 wanakabiliwa na athari ya kukosa chakula ikiwa kutakuwa na ukosefu wa mvua ya kutosha. Waziri wa mipango maalum Margaret Kobia amesema hali hiyo huenda ikawa mbaya zaidi kutokana na upungufu wa shilingi bilioni 15 zinazohitajika kuimarisha miradi ya maji katika maeneo kame.
Baada ya kukosa kunyesha kwa mvua ya kutosha katika maeneo kadhaa nchini, watu milioni 4.1 wanakabiliwa na athari ya kukosa chakula, idadi ambayo imeongezeka kutoka watu milioni 3.5 mwezi Machi. Serikali inakadiria kwamba idadi hiyo huenda ikaongezeka hadi watu milioni 4.3 kufikia mwezi Disemba, ikiwa mvua ya mwezi Oktoba hadi Disemba haitanyesha.
If we lose the rains in October, that will already be a worse drought than anybody can remember in their lifetime. If we were to lose the rains next March, we would be in a cataclysm.
Food insecurity phase classification. 3 counties are in emergency, 8 counties are in crisis, 12 counties are stressed, and 24 counties are yet to be assessed.
Ili kukabiliana kikamilifu na makali ya ukame, serikali imesema shilingi bilioni 15 zinahitajika kutumiwa kwenye mpango wa kutoa chakula cha msaada katika kaunti 23 zilizoathirika.
Persistent drought has left the country with a resource gap of more than 15 billion Kenya shillings for interventions required in critical sectors of food security.
Kufikia sasa, serikali imeanzisha mpango wa jina Lisha Jamii unaolenga familia 89 katika kaunti 12 ambazo zitapokea shilingi 6,500 kila mwezi.
However fast we are running, this crisis is running faster. It is outrunning us.
Serikali tayari imetumia shilingi bilioni 12.6 kwenye shughuli za kukabiliana na hali hiyo, ikiwa ni pamoja na shilingi milioni 500 zilizotumiwa kwenye mpango wa kununua mifugo na shilingi milioni 205 kununua vyakula vya mifugo. Kenya ilitangaza ukame kuwa janga la kitaifa mwaka jana.
Na biashara katika sekta ya kibinafsi zilipungua kwa mwezi wa nne mfululizo kutokana na kupanda kwa gharama ya maisha na hisia za uchaguzi mkuu ujao. Hayo ni kulingana na takwimu za hivi punde za benki ya Stanbic ambazo zimeonyesha kwamba shughuli za kibiashara zilipungua pakubwa mwezi jana, huku nafasi za ajira zikiongezeka kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miezi mitatu.
Takwimu za hivi punde za benki ya Stanbic zimeonyesha kuwa shughuli katika sekta ya kibinafsi zilipungua hadi kiwango cha asilimia 46.3 mwezi Julai kutoka asilimia 46.8 mwezi Juni, ishara tosha ya biashara duni katika sekta ya kibinafsi. Ripoti hiyo ilisema hali hiyo imechangiwa na hisia za uchaguzi mkuu ujao pamoja na kupanda kwa gharama ya maisha. Kiwango cha gharama ya maisha kimetimia asilimia 8.3 mwezi jana kutokana na kupanda kwa bei ya vyakula. Gharama ya juu ya maisha imelazimu familia nyingi kupunguza matumizi yao ya kifedha katika ununuzi wa bidhaa ambazo sio muhimu. Katika kipindi cha miezi 6 iliyopita, gharama ya ununuzi wa bidhaa imeongezeka pakubwa, hasa bei ya mafuta na gharama za uchukuzi wa bidhaa. Kuongezeka kwa bei ya vyakula, kushuka kwa dhamana ya sarafu ya Kenya pamoja na kuongezeka kwa ushuru unaotozwa baadhi ya bidhaa kumechangia mfumuko wa bei. Huku gharama ya mali ghafi ikipanda, kampuni zimelazimika kupunguza bei ya bidhaa zao katika juhudi za kudumisha faida zao. Hatimaye, nafasi za ajira ziliongezeka kwa mara ya kwanza katika muda wa miezi 3 katika sekta ya kilimo na ujenzi, lakini sio katika sekta ya viwanda.
Na mtazamaji, kufikia hapo ndio natamatisha taarifa hizi za biashara na kupeleka upande wa pili wa studio ambapo mwenzangu Timothy Kipnusu yuko tayari kwa taarifa za spoti.
Mimi niko digital sasa. Nimepiga simu nikauza ng'ombe, sasa naweza lipia mtoto karo ya shule. Huyu sasa shule anasoma kompyuta. Na kama mtoto akigonjeka, napigia daktari simu huko hospitali, nasaidika haraka.
Through the Universal Service Fund, USF, the Communications Authority of Kenya, CA, facilitates the provision of diverse communication services to every part of the country so that no one is left behind. The Communications Authority of Kenya, opening your world.
Ni wakati wa kuvalia sare rasmi za spoti. Karibu, mimi naitwa Timothy Kipnusu na ng'onanga na taarifa kwamba Kenya inatarajia kujinyakulia medali zaidi usiku huu kwenye michezo ya Jumuiya ya Madola inayoendelea mjini Birmingham, Uingereza. Mwanariadha mwenye kasi zaidi barani Afrika Ferdinand Omanyala pamoja na mwenzake Samuel Imeta watashiriki katika fainali ya mbio za mita 100 usiku huu, ilhali Maximila Imali atashiriki katika mbio za wanawake. Wakati wa huo, Irene Cheptai na aliyekuwa bingwa wa Afrika Sheila Chepkurui watajibwaga uwanjani kushiriki katika fainali ya mbio za mita 10,000 kwa wanawake usiku huu.
Mkenya Muktadir Nimji alishindwa kutimiza ndoto zake za kujinyakulia medali katika mchezo wa squash baada ya kulazwa alama 3-0 na Kalengo Kundanji wa Zambia kwenye fainali ya plates kwa wanaume. Kwenye mbio za mita 400, Emmanuel Kipkurui Korir alimaliza katika nafasi ya kwanza kwenye mbio za mchujo, lakini akapigwa marufuku kwa kukanyaga nje ya mstari. Naye William Rayan akamaliza watano kwenye mchujo wake na kumwacha Boniface Otunga Mweresa kuwa mwakilishi wa pekee wa Kenya katika mbio hizo. Baada ya matokeo hayo, sasa Rayan anajiandaa kushiriki mashindano ya mbio za mita 800.
Ferdinand Omanyala ambaye anajivunia medali mbili za dhahabu kutoka katika mashindano ya mabingwa barani Afrika huko Mauritius alizotoa katika mbio za mita 100 na zile za 4x100 anatarajia kupata ukinzani mkali kutoka kwa Akani Simbine wa Afrika Kusini ambaye ana muda bora wake wa sekunde 9.87, Mwingereza Nathaniel Michelle Blake, hali kadhalika Kemar Bailey wa Jamaica. Fainali za mbio hizo za mita 100 zitaandaliwa saa 5:30 saa za Afrika Mashariki, lisaa moja tu baada ya fainali za mbio za mita 10,000 kwa wanawake kuandaliwa. Ferdinand Omanyala anatarajiwa kuandikisha historia kwa mara nyingine tena atakapojimwaya uwanjani katika fainali za mita 100 zitakazoandaliwa hapa katika uga huu wa Alexander kuanzia saa 5:30 saa za Afrika Mashariki. Nikiripoti moja kwa moja kutoka Birmingham, Uingereza, mimi ni Isaac Lemoka.
Kuntu Isaac Lemoka, na bila shaka tuwatakia kila laheri wale wote watakaoshiriki mashindano haya ya Jumuiya ya Madola akiwemo Ferdinand Omanyala. Nakumbuka kwamba KBC Channel 1 itakuwa inapeperusha mbashara mashindano hayo kutoka Birmingham, Uingereza. Kwingineko ni kwamba matumaini ya Afrika Kusini ya kutoa medali katika mbio za mita 100 kwa wanariadha wanne kupokezana kijiti kwenye mbio za Jumuiya ya Madola yalipata pigo kubwa baada ya wanariadha kadhaa kuambukizwa virusi vya korona na kujiondoa kwenye mashindano hayo. Kwingineko, Uingereza ilinyakua dhahabu ya kwanza katika michezo ya Jumuiya ya Madola katika mpira wa kikapu wa wachezaji watatu kila upande kwa wanaume baada ya kuishindia Australia alama 17-16. King'ori Mwangi na taarifa zaidi.
Staff who just
Timu ya Uingereza ilinyakua dhahabu ya kwanza katika michezo ya Jumuiya ya Madola katika mpira wa vikapu wa wachezaji watatu kila upande
the brave. Gotta have it. Anderson dunks it for 13 apiece, and he showboats.
kwa wanaume baada ya kushinda Australia kwa alama 17-16.
Johnson has the ball. It's a tied game.
Hata hivyo, timu ya Uingereza ilinyakua medali ya fedha baada ya kufungwa alama 14-13 na Canada. Wakati huo huo, Uingereza ilifuzu kwa mechi za nusu fainali za mpira wa pete kwenye michezo ya Jumuiya ya Madola baada ya kushinda Uganda mabao 56-35.
Elasticity happen, it's when they look their best.
Wakati huo huo, matumaini ya Afrika Kusini kunyakua medali katika mbio za mita 100 kwa wanariadha wanne kupokezana kijiti kwenye michezo ya Jumuiya ya Madola jijini Birmingham yalipata pigo kubwa baada ya wanariadha kadhaa kuambukizwa virusi vya COVID na kujiondoa kwenye mashindano.
Make every centimeter count.
Wanariadha watatu wakiwemo Clarence Munyai, Emal Erasmus na Kelly Redemea wameondolewa kwenye timu baada ya kuambukizwa virusi vya korona. King'ori Mwangi, Darubini Michezo.
Na taarifa yake King'ori Mwangi inatupeleka kwenye taarifa nyingine ambapo bila shaka vilabu mbalimbali vya karate katika kaunti ya Nairobi vimeanza mazoezi yao kujitayarisha kwa mashindano ya karate ya Nairobi yatakayoandaliwa mwezi ujao katika uwanja wa kitaifa wa Nyayo. Mashindano hayo yatakuwa ya kwanza kabisa ya karate hapa Nairobi baada ya janga la COVID-19. Tazama.
Akizungumza baada ya mazoezi yaliyoandaliwa katika ukumbi wa Pumwani, mwenyekiti wa chama cha karate kaunti ya Nairobi Daniel Otieno alisema kuwa shirikisho hilo limekuwa likikabiliwa na matatizo ya kifedha na akaomba msaada kutoka kwa wahisani na wafadhili, huku wakitarajia kueneza mchezo huo katika maeneo yote ya nchi.
The tournament will be 2 days event actually, and it's going to be big at a tournament where we are going to feature children. We are going to feature 14 years, 16 years, 18 years, 23 years plus. That means even 55 years is going to play.
Otieno pia alielezea kuwa mipango ya kuandaa mashindano ya kwanza baada ya janga la virusi vya korona hapa jijini Nairobi baadaye mwaka huu inaendelea. Maafisa hao pia walisema kuwa wanapanga kuandaa michuano mingi zaidi ili kufanya mchezo huo kuwa maarufu zaidi katika kaunti ya Nairobi.
We have brought a sense of security and safety within this area because of karate. As you know it, karate has no age limit. Anybody can join karate. Even at 60, 70, 80, you can be a good karateka. It is good for your health benefit.
And we have people who train here who are over 70, and they act young.
Vilabu vya karate vya Nairobi tayari vimerejea mazoezini baada ya janga la COVID-19 kutatiza shughuli zote za kimichezo humu nchini mwaka jana. Daniel Mwendwa, Darubini Michezo.
Taarifa yake Daniel Mwendwa ndiyo inatamatishia habari za spoti. Kukukumbusha tu mtazamaji, usikose kuweka miadi nasi mwendo wa saa 5 saa zetu za Afrika Mashariki kwenye mashindano ya Jumuiya ya Madola, macho yote yakiangazia zaidi kupata dhahabu hasa kutoka kwa baadhi tu ya wale ambao wanashiriki akiwemo Ferdinand Omanyala, na bila shaka tuwatakia kila la heri, na tunaendelea kusema shukrani za dhati kwa wale wote ambao wanaendelea kututumia ujumbe za kongole kwenye mitandao ya kijamii kutushukuru kwa kuweza kuwapatia fursa kuweza kutizama machuano au michezo ya Jumuiya ya Madola. Kutoka kwangu Timothy Kipnusu, tukutane tena hapo kesho panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu, na rusha usukani kwa mwenzangu Bhalo aweze kutamatisha.
Na mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada. Umefikia wakati wangu pia kuondoka katika studio. Mimi naitwa Ahmed Juma Bhalo, ukipenda niite AJB, mwenzangu wa lugha ishara ni Anwangeshi. Tukutane hapo kesho aridhi hapo Maulana inshallah. Wassalamu alaikum.